Mwanzoni watu walikuwa wanajiuliza maswali kwamba Tanasha baada ya kuondoka Tanzania itakuwa ameondoka na mtoto wake ama amemwacha hapa Tanzania. Sasa watu wakawa wanajiuliza hayo maswali na wengi pia wakupata jibu la moja kwa moja kwamba inawezekanaje na inakuwa vipi. Yani Tanasha tunajua kabisa mtoto wake ni mtoto mdogo, hawezi kumwacha. Kama amemwacha basi hatamwacha kwa muda mrefu, ama lazima tu amepita naye, ameondoka naye. Sasa habari mpya ni kwamba Naseeb Junior amebaki nchini Tanzania, yupo hapa kwa baba yake ambaye ni Diamond Platnumz, lakini pia sio tu kubaki Tanzania, amebaki hapa kwa baba yake na ameanza na shule. Umeona bana, posti mpya ambayo imepostiwa na bibi yake ambaye ni Mama Diamond, amemposti pia Naseeb Junior akiwa pia amevaa uniform na anajiandaa kwa ajili ya kwenda shuleni. And by the way, Tanasha Donna pia na yeye ameposti kwenye Snapchat yake, kadhalika kwenye akaunti ya Instagram kupitia Insta story ya Naseeb Junior, na yeye pia imepostiwa hiyo video clip ikimwonyesha Naseeb Junior yupo in form of uniform na anajiandaa kwa ajili ya kwenda shuleni. So amebaki hapa Tanzania tayari na ameshaanza masomo. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba maisha yake yote yatakuwa ni hapa nchini Tanzania. Lakini pia wataalamu wa mambo wanakuambia kama amekwisha kuanza na shule hapa nchini Tanzania, huenda Tanasha na yeye maisha yake yote yakawa ni hapa hapa. Kwa hiyo kuondoka kwake Tanasha inawezekana pia ni ile ameondoka mara moja tu pap pap na kurudi, na baada ya kuondoka pap pap na kurudi sasa imekuwa ameondoka tu mara moja ila atarudi baada ya kuona pia mtoto wake ameanzishwa shule na ameanza shule hapa hapa. Kwa hiyo kwa maana hiyo umri wa Naseeb Junior sio wa kukaa pia na mzazi mmoja kama tu maelewano yapo. Labda kuwe na sababu ambazo pia ni za msingi sana, na tunafahamu kwamba sheria yetu sisi inaruhusu kwamba mtoto mpaka awe na umri wa miaka 7 ndio anaruhusiwa kwenda kwa baba, lakini chini ya hapo anatakiwa akae na mama yake. Sasa shafahamu. Sasa umeona hiki kitu ambacho kimetokea hapa na ni dalili tosha kwamba Tanasha huenda ameenda tu na atarudi tena hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuendelea kukaa na familia yake na mambo mengine kaa hizo hapa. Lakini pia kabla sijaendelea ni kusomee kitu ambacho amekiandika Bi Sandra kwenye hiyo posti ambayo pia amemposti mjukuu wake kuonesha wazi kabisa kwamba yes, sasa hivi Naseeb Junior ni mbofongo na ni Mtanzania rasmi na ataendelea kubaki Tanzania. Ameposti hiyo video clip alafu akaandika, kweli Tomkaka amekuwa hatimaye Naseeb kichwa Diamond Platnumz anaamka asubuhi kumpeleka mtoto Naseeb Junior shuleni. Umeona eh? Sasa hii inaonyesha wazi kabisa kwamba kweli Naseeb Junior maisha yake sasa hivi amekuwa ni ya Tanzania mpaka ameanza na shule, na ukiangalia pia umri wake tayari ameanza na shule lakini pia huenda ikawa ni njia ile ile tu ambao wanaitumia ya kuendelea kumweka karibu Tanasha na familia ya Diamond. Lakini mtoto ambaye anamwandaa ni wazi kwamba ni Zuchu. Zuchu pia atakuwa anamwandaa huyu mtoto na ndiye ambaye pia anamwandaa. Kwa hiyo kazi zote za Naseeb Junior anazifanya Zuchu. Zuchu amekaa kwenye nafasi gani sasa hapo? Ni wapi ambapo pia amewekwa Zuchu na amekaa kwenye hiyo nafasi kama nani? Kama mama mdogo ama wanamchukulia kama mfanyakazi tu? Maana kama atakuwa hapewi thamani ya mke ama pia aheshimiwi kama ambavyo anatakiwa kuheshimiwa mke, inamaanisha kwamba atakuwa amepewa hadhi ya ufanyakazi, kwamba kuendelea kumshughulikia Naseeb Junior. Lakini vipi ikitokea mama yake amerudi, itakuwa vipi na itakuwa aje? So haya yote pia ni maswali ambayo watu wanajiuliza, na hata wewe pia unaweza ukajiuliza vizuri tu kutokana pia na hiki ambacho pia kimetokea ama hii hapa moment ambayo ipo, umeona eh? Lakini pia kuna watu ambao pia bado wameendelea kuuliza maswali. Kwa mfano kama kuna huyu anaitwa Katoto ameuliza, Mama Dangote, samahani, nauliza kwani Naseeb Junior anakaa Bongo asa sasa hivi? Sasa huyu ameona kama vile ameuliza jibu eh. Kwa mwingine pia ameuliza kwani wamehamia Tanzania? Umeona vile watu pia wanauliza, lakini nimeona pia wengine pia kuna mfano kama huyu anaitwa Auntie Nasib ameandika, sasa hizi ndio habari napenda kuzisikia kuhusu Naseeb Junior wetu. Niwakumbushe tu hii profile story hadi ndoto niliyoota itimie. Umeona eh? Hivyo, lakini pia kwenye hiyo profile ameweka huku sura ya Diamond, huku sura ya Tanasha Donna, kimaanisha kwamba ndoto yake mpaka itimie kwamba Diamond amuoe Tanasha Donna. Sasa umeona the way ambavyo watu wanazungumza hapo, umeona jinsi ambavyo watu pia wanauliza maswali kwamba kwani Naseeb Junior sasa hivi amehamia Tanzania rasmi au ni aje? Sasa hii inaonyesha wazi kabisa kwamba tayari Kuna possibility kubwa, kuna namna hivi kama Zuchu bado ameendelea kupata pigo na ataendelea pia kupata mtihani mgumu sana kuendelea kuwepo pale kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tayari mtoto amekwisha kuanza shule, na kama ameanza shule tayari inamaanisha kwamba maandalizi yote ya mtoto, kama Zuchu yupo hawezi kumwachia Bi Sandra eti ndo aanze kumwandaa mtoto, hali ya kuwa yeye pia ni mwanamke ambaye anatarajiwa kuja kuwa someone's wife kama sio Diamond Platnumz. So lazima aoneshe pia kwamba yeye ni mama na ana uwezo pia wa kufanya majukumu kama mama hivyo. Sasa lakini Tanasha Donna amesepa, ila hatujajua amesepa ameenda wapi na amesepa pia atakaa kwa muda gani. Kama amemwacha mtoto na mpaka mtoto ameanza shule, kuna mawili, inawezekana pia na yeye akarudi akaendelea pia kusettle huku na maisha yao yote yakawa ni ya hapa hapa Tanzania, yeye pamoja na mtoto wake na familia yake, na lile ambalo watu wanalitamani muda mrefu na lile ambalo watu wanalitamani kwa kipindi chote. Utakumbuka Tanasha amekaa Tanzania tayari kwa kipindi cha mwezi mzima. Amekaa Tanzania kwa kipindi cha mwezi mzima. Sasa huenda kama ni familia imediskasi sana, na nikikumbuka pia hata kile kipindi cha nyuma ambacho mamake Diamond alipini ile comment ya shabiki ambaye aliuliza, ambaye aliongea kwamba anatamani Diamond amwache Zuchu amuoe Tanasha, alafu sisi tucheke tufurahi. Shafahamu. So huenda kuna mengi sana ambayo yameongelewa, na hii ni wazi kwamba Tanasha naye anaona kinachoendelea, anaona yale ambayo watu wanayaongea. Sasa kuna possibility kubwa sana pia Tanasha akawa amepata nafasi ya kurudi kwa Diamond na kurudiana na Diamond kwa hiki kitendo pia cha kumwacha mtoto wake Bongo, hajahofia chochote. Na of course Naseeb Junior amebaki Bongo na ameanza shule na anamuelewa sana mshua wake. By the way, anamuelewa sana baba yake, na yeye na baba yake ni moja kati ya watu ambao pia wanaelewana sana. Utaona the way ambavyo pia amemzoea baba yake haraka haraka sana na mambo mengine kama hizo hapo. So imetokea sasa hivi na watu wameendelea pia kuzungumza yale ambayo pia wanayaona, na wengi pia wakianza kusema kwamba oh, hapo Zuchu sasa hivi ni kama vile hana cha kwake tena, kwa sababu hana chochote ambacho pia anajivunia. Wanasema hana chochote ambacho anajivunia kutoka kwa Naseeb Junior, kwa Diamond Platnumz mwenyewe. Not Naseeb Junior, kwa Diamond Platnumz, bwana Nasibu Abduli, umeona kwamba mambo ambayo pia anaongewa, kwa mfano kama kuna huyu anaitwa Esther Nyoni ameandika Tanasha yuko humble and understanding lady. Wangekuwa hawa paka mapepe mitandaoni, mitandao ingekuwa na kelele nyingi sana, kiki nyingi. Ikimpendeza Mungu aongeze mtoto wa pili. So umeona the way ambavyo watu bado wameendelea kumchapia chapuo Tanasha Donna. So kitendo cha Naseeb Junior kubaki Bongo kwa baba yake ni kitendo ambacho pia kama kimeongezea watu ya kuzungumza na kumpatia credit zaidi pia Tanasha Donna kutokana na vile ambavyo wao wanaonelea. Yeah. So Naseeb Junior ameanza skuli sasa hivi na Skonga ameanzia hapa hapa Bongo, and of course pia hii inatoa picha kwamba huenda maisha yake yakawa ni hapa hapa Bongo, na huenda maisha pia ya mama yake na yeye yakawa ni hapa hapa Bongo. Oh yeah, oh yeah. Mimi naitwa Mshomari mtoto dada, na hii hapa ni Marjo Media.